Asubuhi umegombana nao. Wapo, inaweza kawa kwenye familia au mtaani au kwenye koo au sehemu mbalimbali, lakini watu wasiokupenda wapo. Hata kama kila siku asubuhi unapita kila nyumba kwenye mtaa wako unagawa pesa, watapatikana wasiokupenda. Amen, amen. Kila siku unawapa ugali, unawapa unga, unawapa mchele, unawapa chumvi, unawapa mboga, unawapa hiki na kile, watapatikana wasiokupenda, watapatikana. Dunia hii imejaa mauzauza. Amen, amen. Kama walikuwa wamependeza namna hii, kuna watu wanasema yaani wanajidai sana wale wanajidai, wale wanajidai sana, wana fyu fyu, wanajidai sana wale. Wapigwe kwa jina la Yesu. Wapigwe, wapigwe. Wanaokuwazia mabaya, wanaokunenea mabaya, wanaokutega mitego, leo wapigwe kwa jina la Yesu. Hebu sema piga, fyeka, ponda, kanyaga, kandamiza, kabako kwa jina la Yesu. Imekuwa kwa jina la Yesu. Amina, amina. Na ndio maana katika Biblia takatifu, na ndio maana katika Biblia takatifu neno uchawi limeandikwa mara 14. Neno uchawi, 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 uchawi limeandikwa mara 14. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo Yohana, neno uchawi, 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 uchawi limeandikwa mara 14. Na neno mchawi kwa maana moja, neno mchawi kwa maana ya moja limeandikwa mara 8. Na neno wachawi kwa maana ya wingi, neno wachawi kwa maana ya wingi limeandikwa mara 20. Neno wachawi, wachawi, wachawi limeandikwa mara 20. Na neno kulogwa, neno kulogwa katika Biblia Takatifu, neno kulogwa, maana kuna watu wanadharau kulogwa. Kulogwa kupo, kulogwa kupo. Unaweza ukalogwa ukawa mtu hovyo hovyo, kumbe umelogwa. Amen, amen. Neno kulogwa katika Biblia imeandikwa mara 7, mara 7. Neno kulogwa, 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 kulogwa. Biblia inajua kulogwa kupo, ndio maana imeandikwa kulogwa, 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 kulogwa. Mwangalie leo kanaye, mwambie hujalogwa wewe. Uliye naye mkono macho makali, mwambie wewe hujalogwa kweli? Ninavyokutazama umelogwa kabisa. Mwambie, lakini usio na wasiwasi. Leo kuna upanga wa Bwana, utakata kila kamba, utakata kila kamba, utakata kila kamba. Waliokufunga kichawi wataumbuka, watapata aibu kwa jina la Yesu. Amen, amen. Kwa hiyo neno kulogwa limeandikwa mara 7. Kulogwa, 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 kulogwa. Na neno pepo, pepo kwa maana shetani, maana pepo, neno pepo kwa Biblia au kwa maana mashetani yameandikwa mara 142. Neno pepo, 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 pepo kwa maana mapepo au mashetani imeandikwa mara 142. Kwa hiyo huwezi kudharau, huwezi kudharau neno la Mungu likiwa limesema hivyo, huwezi kudharau. Maanake kweli uchawi upo na kulogwa kupo kabisa. Kwa hiyo kuna watu wengi wamefungwa kamba za kichawi, na kuhakikishia leo zitakatika kwa jina la Yesu, na kuhakikishia leo zitakatika kwa jina la Yesu. Aliyefunga afya leo itafunguka, aliyefunga ndoa leo itafunguliwa, aliyekufunga uso wako itafunguliwa, aliyefunga kifua leo itafunguliwa, aliyefunga mikono usifanye biashara leo mikono itafunguliwa, aliyefunga miguu yako usiende kwenye baraka leo miguu itafunguka leo kwa jina la Yesu. Aliyefunga familia yako leo itafunguliwa kwa jina la Yesu. Aliyefunga maisha yako leo yatafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ndio maana kuna malaika kazi yake kukata kamba za watoto wa Mungu. Yuko malaika huyo na yuko hapa leo. Leo kwa wakati wa maombezi utaona kamba zinakatika hapa. Amen, amen. Amen, amen. Haleluya. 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 Ndio maana kitabu cha Naumu, ndio maana kitabu cha Naumu ile sura ya 3 na ule mstari wa 4 imeandikwa. Kitabu cha Naumu sura ya 3 na ule mstari wa 4 imeandikwa. Anasema pale. Anasema kitabu cha Naumu ile sura ya 3 mstari wa 4 imeandikwa, kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, yule bibi wa mambo ya Uchawi, auzaye mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake. Hebu sema yule bibi, toa sauti, yule bibi wa mambo ya uchawi. Rudia tena. Ehe. Rudia tena. Ehe. Kwa nguvu zaidi. Ehe. Unaona, ni bibi lakini ana mambo ya uchawi uchawi. Ni bibi lakini kazi yake ni kulogaloga. Ni bibi lakini anaweza kuloga watu, kutesa watu, kuharibu watu, kufunga watu, kufunga watoto wa watu, kufunga ndoa za watu, kufunga biashara za watu. Ni bibi wa mambo ya uchawi. Yaani yeye kuhusu uchawi, yeye ndio mahali pake. Ukiongea mambo ya Mungu si mahali pake. Ukisema kuhusu uchawi, yeye ndio top wa uchawi. Leo tunamkomesha kwa jina la Yesu. Leo tunamkomesha kwa jina la Yesu. Aliyekufunga leo anakumuta na kamba zake tunazikata kwa jina la Yesu. Hebu sema fyeka kamba za uchawi. Sema nakata kila kamba ya kichawi kwa jina la Yesu. Unaona, ukisoma tena kitabu kile cha Ezekieli, Ezekieli sura ya 13 mstari 17 hadi 23. Ezekieli ile sura ya 17, sura ya 13 na mstari wa 17 hadi wa 23 imeandikwa, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabilio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao, ukaseme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viuno vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Ili wafanyeje? Wawinde roho. Hebu sema ili wawinde roho za watu. Rudia tena. Ehe. Rudia tena. Roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mmenajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi ya vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haikuwapasa kufa, na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai. Kwa sababu anasema kwa sababu
Kwa kuwaambia uongo.
kwa kuambia uongo. Amina. Kwa kuambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Mstari 20. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege. Mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu. Ehe, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege, na leso zenu nazo nitazilalua na kuokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Kwa kuwa nyinyi mmemhuzunisha moyo mwenye haki kwa uongo, ambaye mimi sikumhuzunisha, na kuitia nguvu mikono ya mtu mbaya, hata sigeuke na kuiacha nchi yake mbaya na kuhifadhika. Basi kwa sababu hiyo nyinyi hamtaona tena ubatili wala kutabiri mambo, nami nitaokoa watu wangu katika mikono, nanyi mtajua katika mikono yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Hebu sema basi Bwana Mungu, sema kila mtu, basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Unaona eh? Kumbe mwanadamu anawindwa. Kumbe mwanadamu anawindwa. Anasema tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu. Hirizi fasiri yake ni uchawi. Hirizi fasiri yake ni uchawi. Neno uchawi fasiri yake ni hirizi. Neno hirizi fasiri yake ni uchawi.
Havipishani, ni kitu kimoja. Sasa hapa Mungu ana maana uchawi, kwamba anasema kwa sababu ya uchawi wenu, kwa sababu ya uchawi wenu mnaziwinda roho za watu kama ndege. Kumbe unawindwa kama ndege, afya inawindwa kama ndege, watoto wanawindwa kama ndege, biashara inawindwa kama ndege. Mwambie mwenzako unawindwa, mwambie mwenzako unawindwa, mwambie mwenzako unawindwa, mwambie tena unawindwa, mwambie unawindwa, unawindwa. Amen, amen. Mnaziwinda roho za watu kama nini? Kama ndege. Kumbe unawindwa. Unawindwaje? Ndio maana unashangaa wakati mwingine mtu akilala usiku, anaamka asubuhi amenyolewa nywele. Anashangaa nywele zimenyolewa. Unajiuliza, jamani, hizi nywele zimetoka vipi? Kumbe usiku amekuja wataalamu wanaojua kuruka usiku, wakatoa nywele ili kwenda kukufunga. Umeelewa? Mwingine anashangaa kanga yake nzuri imekatwa upande. Anashangaa, mbona kanga yangu jamani nzuri imekatika kipande, kimeenda wapi? Ah, wamekata wamekwenda kufunga. Maana kumbe unawindwa. Amen, amen. Unawindwa, biashara inawindwa, uzao wako unawindwa, kazi yako inawindwa, maisha yako yanawindwa, afya ulionayo inawindwa. Wewe hapo ulipo unawindwa. Kama unavyojua kuna ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho umegawanyika. Kuna ulimwengu wa roho upande wa Mungu na kuna ulimwengu wa roho upande wa giza. Upande wa Mungu ndipo wako malaika. Malaika wanakuja kugea habari mbalimbali na kusaidia. Upande wa giza yuko shetani na wachawi wake. Ndio anatumia hasa kuwafunga watu, kuwaloga watu, kuwatesa watu na kadhalika. Sasa hapa anasema kwamba mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege. Roho za watu kama ndege. Ndio maana mtu ni nani? Mtu ni roho anayekaa ndani ya nyumba, na nyumba inaitwa mwili. Kwa hiyo mtu ni roho. Sasa wamesema mnaziwinda roho za watu kama ndege. Kumbe unawindwa. Unawindwa ili ufungwe. Unawindwa ili ufungwe kichaa. Maana yake nini? Wanafunga tumbo usizae. Wanafunga miguu yako usiende kuolewa, usiende kupata kazi, usiende kufanya biashara, usiende kujenga, usiende kuwa na maisha mazuri. Wanafunga miguu, wanafunga mikono, wanafunga akili. Unakuwa na akili kidogo, kumbe zimefungwa. Ukiambiwa jambo la msingi unakasirika, ukiambiwa jambo la maana unakasirika, ukiambiwa jambo la kijinga ndio unalikubali. Akili imefungwa, inashindwa kupambanua jambo jema na jambo bovu. Mungu leo akupe akili njema kwa jina la Yesu. Akili yako leo ifunguliwe kwa jina la Yesu. Amen. Kuna watu wanatembea wamefungwa, wengine akili imefungwa, wengine kifua kimefungwa, wengine mikono imefungwa, wengine miguu imefungwa, wengine tumbo limefungwa, wengine mgongo umefungwa, wengine biashara, wengine kazi imefungwa, wengine maisha yamefungwa kabisa. Naagiza kwa jina la Yesu, kila kamba iliyokufunga ikatike kwa jina la Yesu. Hebu sema kata kila kamba ya kichawi iliyonifunga na ikata kwa jina la Yesu. Ewe kamba ya joka, ewe kamba ya jini, ewe kamba ya mzimu, ewe kamba ya miungu, ewe kamba ya mauti, nakata, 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 nakata kwa jina la Yesu. Amen. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Kamba zikatike, uachiwe huru kwa jina la Yesu aliye hai. Amen, amen. Ndio maana ukisoma kitabu cha Luka, ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya 13 kuanzia ile mstari wa 10 hadi 17. Luka sura ya 13 kuanzia mstari wa 10 hadi 13 imeandikwa pale. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mkono wake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akamjibu akasema, enyi wanafiki, Kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga, unaona eh? Shetani amemfunga miaka hii na minane, miaka 18 hii, haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Aliposema haya, wakatayari wote walioshindana naye, mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye. Amen. No. Kumbe shetani anaweza akamfunga mtu. Shetani anaweza akafunga afya. Shetani anaweza akafunga akili. Shetani akisaidiana na watoto wake wachawi wanaweza wakamfunga mtu kabisa. Ukafungwa uso, unakuta uso kila ukipiga makeup unakataa. Uso ukipaka mafuta mazuri unawasha, ukikuna yanatoka mapele ya ajabu ajabu, kumbe uso umefungwa. Ninaagiza kwa jina la Yesu ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ninaagiza kwa damu ya Mwana-Kondoo ufunguliwe kwa jina la Yesu. Hata kama umefungwa uso ama mikono ama miguu ama tumbo la uzazi, naagiza malaika wa kukata kamba akate kamba hizo kwa jina la Yesu. Akate hizo kamba kwa jina la Yesu. Akate kamba kwa jina la Yesu. Akate kamba kwa jina la Yesu. Akate kamba kwa jina la Yesu. Amen. Hebu sema katika ewe kamba ya kichawi, katika ewe kamba ya kichawi, katika, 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 katika kwa jina la Yesu. Amen. Kuna watu hawafanikiwi kwa sababu ya kamba za kichawi. Kuna watu hawaolewi kwa sababu ya kamba za kichawi. Kuna watu maisha yao ya hovyo hovyo kwa sababu ya kamba za kichawi. Kuna watu wengine miguu yao inawasha, inawaka moto, inauma kwa sababu ya kamba za kichawi. Kuna watu wengine usiku hawalali kabisa, wakilala wanapata usingizi wa mang'amng'amu. Nini? Kwa sababu ya kamba za kichawi. Leo naagiza kwa jina la Yesu aliye hai, kila kamba kichawi ikatike kwa jina la Yesu, ikatike kwa jina la Yesu, ikatike kwa jina la Yesu, ikatike kwa Yesu, ikatike. Hebu sema katika, hebu sema katika, hebu sema katika. Ndiyo, siko kamba kabisa za kichawi. Kamba hizo zimejificha, ziko rohoni, ziko rohoni. Kwa macho ya nyama huwezi kuona, lakini kwa macho ya roho unaweza kugundua huyo amefungwa. Ni kamba ziko rohoni. Ndio maana mwanga anapoingia chumbani kwako humuoni, kwa sababu mchawi yuko rohoni. Sasa rohoni wana kamba zao za kiroho. Wakija kumkalia mtu au kumloga mtu au kumwangia mtu usiku, wanakuja na kamba zao. Umelala usiku, wanaingia kichawi. Wewe geti kubwa umeweka na walinzi Masai na umeme wa kukulinda, unashangaa yuko ndani ya neti ana kamba zake. Maana yake nini? Yuko rohoni, yuko rohoni. Na sisi tunaingia rohoni, tunakata kamba zako kwa jina la Yesu. Hebu sema nakata kamba za uchawi. Sema nakata kamba za uchawi. Nakata kamba za uchawi kwa jina la Yesu. Nakata kamba za uchawi kwa jina la Yesu. Nazikata. Ewe kamba ya joka, ewe kamba ya jini, ewe kamba ya mzimu, ewe kamba ya mauti, ewe kamba ya kifo, ewe kamba ya ajali, ewe kamba ya uvimbe, ewe kamba ya umasikini, nakata leo, nakata leo, nakata leo, nakata leo, nakata leo kwa jina la Yesu, nakata leo. Hebu anza kukata kamba, hebu kata kamba hapo ulipo, sema nakata kamba katika jina la Yesu, nakata kamba za kichawi katika jina la Yesu Kristo, nakata kamba za kichawi kwa damu ya Mwana Kondoo, nakata kamba za kichawi katika jina la Yesu Kristo, nakata kamba za kichawi, nazikata kamba za kichawi kwa damu ya Mwana Kondoo, nakata kamba, kamba za kichawi, nakata kamba, rakaposhakapa, ekaposekepa, ekapashatatata, ekapokapashata, nakata kamba, nakata kamba, nakata kamba, nakata kamba, nakata kamba ya chini, nakata kamba ya mzimu, nakata kamba ya mauti, nakata kamba ya balaa. Hebu kata hapo ulipo, ukiwa umekaa, kata kamba, tamka maneno, usikae kimya, usikae kimya, tamka maneno ukiwa umekaa hapo, tamka maneno, wewe sema tu nakata kamba za kichawi kwa damu ya Mwana Kondoo, nakata kamba, kamba ya mauti, kamba ya balaa, kamba ya masikini, nakata kamba ya kutokuolewa, ya kutokuoa, Kata kamba za mauti, kata kamba za kukataliwa katika jina la Yesu. Ikaramasakapa, ile kamba iliyokaa mbele yako ikate sasa. Eramasakapa, ikaramasakapa, umepewa mamlaka ya kumiliki na kutawala. Kata kamba za maskini, ikate sasa. Katoa utasa, kata zile kamba zilizoweka zuio juu ya maisha yako, zikate sasa kwa jina la Yesu. Zile kamba za mauti zifyeke sasa. Eramasakapa, ikaramasakapa, eramasakapa, achilia moto, achilia moto, teketeza waliokaa mbele yako, ateketeze kwa moto wa Bwana. Eramasakapa, ikaramasakapa, ateketeze wote wameweka jina la Yesu Kristo. Zile kamba zote zifute kwenye maisha yako, zifute. Hebu sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakata kila kamba ya kichawi iliyonifunga kwa jina la Yesu. Haijalishi aliyenifunga yupo kijijini, na ikata kwa jina la Yesu. Haijalishi aliyenifunga ameshafariki, na ikata kwa jina la Yesu. Haijalishi aliyenifunga ametokea mbali, na ikata kwa jina la Yesu. Haijalishi aliyenifunga ametokea karibu yangu, na ikata kwa jina la Yesu. Ewe kamba, ewe kamba, ewe kamba, ewe kamba ya kichawi, leo naikata, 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 leo naikata. Ewe kamba, ewe kamba, ewe kamba, ewe kamba, kamba ya mauti, kamba ya balaa, kamba ya uchovu, kamba ya magonjwa, kamba ya uvimbe, kamba ya umasikini, kuto kuolewa, kuto kuoa, kuto kufanikiwa, nakata kamba zote katika jina la Yesu. Nakata kamba zote kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nakata kamba zote katika jina la Yesu. Nakata kamba raka posheke pakapa. Amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Unaona? Kwa hiyo duniani ziko kamba nyingi, ziko kamba.